Wakati jeshi la polisi likikiri kumshikilia kada wa Chadema na mwanamitandao Boniface Jacob almaarufu kama Boni Yai, wakili wake Hekima Mwasipu amesema mteja wake amekosa dhamana. Mwasipu amesema Jacob anatuhumiwa kwa kosa la kusambaza taarifa za uongo na sababu za kukosa dhamana jana Septemba 18 ni kwamba mlalamikaji ni makao makuu ya polisi Dodoma, hivyo polisi wa Kinondoni mikono yao imefungwa. Aidha, msemaji wa jeshi la polisi Davis Misime katika taarifa aliyoitoa jana alisema jeshi hilo limemkamata na linamshikilia Jacob, mkazi wa Mbezi Msakuzi jijini Dar es Salaam, kutokana na makosa ya kijinai anayotuhumiwa nayo. Boni Yai alikamatwa Septemba 18 akiwa maeneo ya Sinza jijini Dar es Salaam, kwa mujibu wa wakili wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Hekima Mwasipu aliyemwakilisha Jacob ambaye ni kada wa chama hicho. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.